Lakini mwezi uliopita nilikuwa Sumbawanga, Mbeya, Songwe na baadaye nimerudi Njombe. Kila kona nchi inafukuliwa, kila kona kazi zinaendelea. Sasa Ndugai anasema kwa nini tunakopa? Nataka nimweleze Ndugai kifupi tu aelewe kwamba sisi Watanzania ni matajiri. Ardhini Tanzania tuna dhahabu ya kutosha, tuna madini ya kutosha, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Mpaka sasa ipo kamati inayojadiliana na mwekezaji juu ya uanzishwaji wa mradi mkubwa wa Liganga na Mchuchuma, mradi ambao tumetoka tunauimba miaka na miaka hauanzishwi, lakini mama amesema lazima sasa tuanze kuchimba chuma na dhahabu kule Mchuchuma. Kamati mpaka sasa wako wanafanya majadiliano kama nilivyosema. Mradi wa Mchuchuma wataalamu wametueleza utachimbwa kwa miaka 100. Pale kuna chuma cha kutosha, pale kuna makaa ya mawe ya kutosha. Sasa kama mradi unachimbwa kwenye mkoa mmoja kwa miaka 100, maana yake kuna mabilioni ya fedha yamefukiwa yako kule mgodini. Anachokifanya mama kwa hawa Watanzania wenye mali nyingi, wenye migodi ambayo iko chini, wenye dhahabu ziko chini hazijachimbwa, anachofanya anakwenda kuchukua mikopo nafuu nje ya nchi ili hawa Watanzania wanaopata shida sasa waendelee kutumia rasilimali yao ambayo bado haijachimbwa. Wakati mazungumzo yanaendelea, yakikamilika, tutachimba chuma na tutakwenda kulipa huu mgodi, tutaenda kulipa hili deni nafuu ambalo tumelipata toka nje ya nchi. Sasa anachotaka Ndugai tuendelee kusoma chini ya miti, anachotaka Ndugai tuendelee kufa kwa kukosa matibabu, wakati sisi tuna mali iko hapa chini. Anachofanya mama, tumeanza kuitumia mali yetu kabla haijaanza kuchimbwa. Ameenda kuomba mkopo akijua tutalipa kwa sababu fedha tunazo. Kwa hiyo mama yuko sahihi, na sisi kama wana Njombe tunasema tumefuatilia duniani, ni bara la Afrika peke yake lina mikopo ya nje 2%. Lakini ukienda Marekani sasa hivi, Marekani wao wenzetu ambao wanatuongoza kiuchumi duniani, wao mikopo yao sasa ni 37%.